Shem, ona.
Malaika, ni tabia gani hii unaniletea mbele ya shemeji yako?
Nimeshindwa kuficha hisia zangu, hivyo nimeamua nifanye hivi, huenda labda akiona umbo langu atanipenda.
Hivi wewe mtoto umechanganyikiwa? Hebu toa mashetani yako hapa.
Mke wangu, hivi ndo wazazi wenu walivyowafundisha?
Hapana mume wangu, naomba unisamehe tu.
Hebu nenda kazungumze naye, sitaki kuona tena huu upumbavu nyumbani kwangu.
Bosi, tafadhali naomba usinywe hiyo waini. Kama hautojali naomba nikaimwage.
Mona, umechanganyikiwa. Yaani waini ameniandalia mke wangu, halafu wewe unataka ukaimwage.
Tafadhali bosi, naomba unielewe. Hiyo waini usiinywe hata kidogo.
Sawa, basi ngoja nijifanye kama nimekuelewa. Lakini unaweza kunipa sababu inayokufanya unikataze kuinywa hii waini na kutaka niimwage?
Wewe imwage tu au hata angusha hiyo glasi ivunjike, ila usinywe hiyo waini.
Hivi Mona, una matatizo gani? Kwani hii waini ina nini?
Hiyo waini yako ina sumu, ila tafadhali naomba usinitaje.
Sawa, nimekuelewa Mona. We nenda kaendelee na kazi zako. Hili swala niachie mimi.
Sawa.
We mpumbavu, unataka kunivunjia ndoa yangu?
Dada, hii ndoa mimi ndo nataka kuivunja au wewe mwenyewe ndo unataka kuivunja ndoa yako?
Kwa hiyo mimi kukuleta hapa nyumbani kwangu ndio nasababisha ndoa yangu kuvunjika, sio?
Dada, usijizime data. Naomba tu ujue kuwa ninafahamu kila kitu.
Unafahamu kila kitu? Mbona sikuelewi Malaika?
Wewe sasa hivi jifanye huelewi, lakini moyoni mwako unajua ulichokifanya.
Nimefanya nini?
Nimekusikia unapanga kuchukua mali za mume wako wakati anatujali kwa kila kitu na pia anawasaidia mpaka wazazi wetu, lakini hata aibu hauna, unataka kumdhulumu mali zake.
Hebu punguza sauti, mjinga mkubwa wewe.
We niite tu mjinga, lakini lazima nikuambie ukweli. Hivi ni kwa nini unataka kumfanyia hivi kaka wa watu wakati ana roho nzuri?
Yaani wewe sijui ukoje. Unamwonea huruma huyo mwanaume kwani ni ndugu yako? Hivi haujui kwamba hizo mali nikiwa nazo mimi mtapata zaidi alivyokuwa anawapa?
Kama unataka mali, kwa nini usizitafute za kwako mpaka unataka kumuua kaka wa watu? Hivyo unavyofanya sio vizuri dada.
Itabidi niwaulize wazazi wetu kuwa walikutoa wapi, kwa sababu hizi huruma zako za kijinga sijawahi kuziona kwa mtu yoyote kwenye ukoo wetu. Na ole wako ni kusikia unafungua huo mdomo wako ndo utanijua mimi ni nani. Kwanza naomba uvae nguo na uje umwombe shemeji yako msamaha sasa hivi, umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Bebi, tayari nimeshazungumza naye. Sasa hivi anavaa nguo kisha atakuja kukuomba msamaha.
Sawa, hakuna tatizo.
Okay, ina maana haujanywa waini yako tangu nimeondoka?
Sasa ningewezaje kunywa peke yangu wakati wewe haupo?
Haya basi tunywe sasa.
Vipi, una tatizo gani?
Amna. Kwani bebi umenibadilishia kinywaji?
Ndiyo, nimebadilisha.
Kwa nini sasa umefanya hivyo?
Kwani kuna shida gani nikibadilisha? Au kuna kitu kinaendelea ambacho mimi sikijui?
Hapana, lakini samahani mpenzi.
Samahani ya nini?
Samahani, sikuwa na nia ya kukuua.
Kama hukuwa na mpango wa kuniua, niambie ulikuwa na mpango gani hadi ukaniwekea sumu kwenye wine?
Tafadhali naomba uniwaishe hospitalini kwanza.
Sikupeleki popote mpaka uniambie nia yako ilikuwa ni nini.
Bebi, kwa hiyo uko tayari kuniona ninafia hapa?
Kwa kweli siko tayari kukuona unafia hapa. Kwa hiyo naomba utoke nyumbani kwangu ukafie mbele ya safari.